Kuiunga klabu yao mkono na kuendelea kuitikia wito wetu wa kujitokeza katika michezo yetu yote ya kimataifa na vile vile ya ndani. Natambua matarajio yetu kwenye michezo ya kimataifa yalikuwa ni kwenda ngazi zaidi, na bahati mbaya sana hatukufanikiwa. Kwa hiyo sisi kama management na uongozi tunaamini kwamba bado tuna nafasi ya kuweza kufanya maboresho ya kiutendaji ili kufikia azma yetu ya kushinda Ligi ya Mabingwa Afrika.
Sawa, mara baada ya maboresho ambayo unatoka kuyazungumza, tumemwona mwalimu mpya ameingia, baadhi ya wachezaji wapya ameingia dirisha dogo. Hadi sasa hivi tathmini yako ni ipi?
Tathmini yangu inaendana na ubora ama kiwango ambacho timu yetu imekuwa inaendelea kukionyesha, na nashukuru kwamba sio tu kwamba tumepata mwalimu, lakini pia ameambatana na watendaji wengine wa technical bench ambao wameweza kuboresha. Najua moja ya maeneo ambayo alikuwa anapigiwa makelele ni pamoja na fitness ama utimamu wa timu katika mechi zilizokuwa zimetangulia za msimu huu, na hayo maboresho pia yalizingatia kuweza kuleta kocha wa viungo, lakini vile vile kuboresha katika masuala ya video analysts and conditioning. Kwa hiyo yote kwa pamoja tumeyafanyia kazi kwa kiwango kikubwa, na falsafa ya coach Steve Barker imeweza kubadilisha jinsi ambavyo kikosi chetu kinacheza, na maboresho hayo ndio yaliyopelekea sisi pia tuweze kufanya hatua nyingine ya kusajili kikosi, kuboresha kikosi chetu kwa kufanya sajili katika dirisha dogo la December January, na maboresho hayo ya kuongeza wachezaji ambao wengi wa wanasimba ni mashahidi kwamba wameonesha utayari wa kuisimamia baji yetu, na hivyo hivyo nao pia wameongeza kwa kiwango kikubwa jinsi kikosi chetu kinavyocheza na pia kupata matokeo uwanjani.